Mtu anapewa pesa za mtaji anaenda kuoa mke wa pili, hiyo haliwezekani.
Moja kati ya kauli ambayo imewahi kutumika na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ukinizingua tutazinguana. Kauli hii leo hii inazungumzwa tena na mbunge wa viti maalum hapa Pemba akiwa Micheweni, wakati akiwaahidi vijana kuhusu kuifungua Micheweni kwenye sekta mbalimbali ikiwemo za ajira na kuhakikisha kwamba vijana wa Micheweni watapata fursa ya kutoka nje ya Micheweni kwa ajili ya kwenda kufanya kazi. Wapo vijana ambao hawakuwahi kutoka nje ya Pemba. Mbunge Zainab anatoa ahadi hiyo kwa vijana. Sambamba na hayo, pia amewataka vijana kwamba pindi atakapotoa mitaji na kuwezesha vijana hao, basi fedha hizo wasiende kuongeza wake wengine, bali fedha hizo wasitumie kwa ajili ya kujiinua kiuchumi.
Tunashindwa kuweka kiwanda kikubwa cha kufyatua matofali ili kazi hizo za matofali tusiagize sehemu nyingine, wapate vijana wetu wa Pemba. Tunashindwaje? Tunashindwaje kuanzisha kampuni ya kusupply vifaa vya ujenzi? Kwa nini vifaa vya ujenzi tuagiziwe na watu wengine wakati vijana Pemba tuna uwezo wa kufanya hizo kazi? Leo sisi tuna skuli za kutosha, uongo kweli? Lakini chaki tunaagiza nje. Tunashindwa sisi wakuja kuwekeza hapa viwanda vya chaki, tutengeneze chaki sisi sasa tuwauzie mpaka Waunguja na Watanzania bara, tunashindwa. Leo kuna skuli watoto hawavai uniform. Kwa nini uniform tuagize nje wakati sisi wenyewe tuna uwezo wa kuanzisha viwanda vya cherehani hapa tukashona uniform tukapeleka mpaka sehemu nyingine? Hivi vitu mimi nimekuwa mkuu wa wilaya miaka 10, naongea kwa uzoefu kwamba vinawezekana. Mimi kama mbunge wenu nitahakikisha hivi viwanda tunavianzisha hapa. Wito wangu tu kwa vijana, mimi ni kijana, ukinizingua tunazinguana, biashara imekwisha. Siwezi nikapambana kuleta hapa biashara alafu mtu anapewa pesa za mtaji anaenda kuoa mke wa pili, hiyo haliwezekani. Tutagawana faida, sio mtaji. Mimi hiyo ndio hivyo, kulu haki walau kana murra, sema ukweli ijapokuwa inauma. Mimi sitakubali tuanzishe miradi alafu ife huku mimi naishuhudia, hilo haliwezekani. Kwa mimi nitawapambania vijana, lakini naomba msiniangushe. Sio lazima ubaki hapa Micheweni kama ajira mfano umepata Dar es Salaam, kuna shida ya kwenda kufanya hiyo kazi Dar es Salaam? Kama ina maslahi na wewe, kuna shida? Mimi kama mbunge wenu nakuja kufungua milango kuhakikisha vijana wengi wanatoka hapo wanaenda kupata ajira maeneo mbalimbali Tanzania. Kuna vijana hapa madereva wazuri tu, wana uzoefu, lakini hawajajua wapi waweze kupata kazi. Lazima tuwasaidie waweze kupata kazi.
Lakini kuhusu masuala ya kodi, masuala ya ulipaji wa kadi, ada vile vile kagusia, lakini tuimarisha kuchangia chama kwa Chama cha Mapinduzi na kukiunga mkono Chama cha Mapinduzi. Na bahati nzuri ukiangalia maeneo wekezaji yote Mheshimiwa Rais kaeka miundombinu ya barabara, hata masuala ya miundombinu ya maji tayari imeshakuwekwa vizuri. Na kwa bahati nzuri ukiingia katika yale maeneo unafarajika na unajisikia vizuri na unahisi kwamba uwekezaji unavutia na una muono mzuri na una mwelekeo mzuri. Kwanza ni sahihi kwamba maendeleo yatapatikana na ufanisi vijana tunatarajia kwamba mategemeo ya kazi na tunategemea mashirikiano na uwezekanaji wa kupatikana hizo fursa unapatikana, kwa sababu bila upatikanaji wa hizo fursa vijana hatupati tukaendelea katika masuala kama hayo.
Mimi nafikiri kwamba ni sawa kwamba kutafunguka, vijana watapata ajira kwa wingi, na vijana ambao kuwa Mwenyezi Mungu amewajalia, anayebahatika kupata riziki atapata kupitia viongozi wetu Mwenyezi Mungu anaowajalia, wenye hekima, wenye busara, wenye uono wa kutuona. Hiyo itakuwa ni kama fursa tu ambayo kuwa imeletwa na kiongozi kwamba aliyekuwa hana uwezo wa kupeleka kwenye masomo kusoma huko.